Ndugu zanguni, mnawakumbuka wa maadui? Wa kwanza ni magonjwa, si ndio? Wa pili ujinga, si ndio? Wa tatu umaskini. Kimsingi adui mkubwa kuliko wote ni nani hapo? Adui mkubwa zaidi ujinga. Sawa jamani? Mwambie jirani yako adui mkubwa wa nchi hii ni ujinga. Mwambie jirani yako hapo. Ndugu zanguni, ni nchi umetengenezwa. Mandela aliwahi kusema ubaguzi wa rangi ulitengenezwa, akapigana akauondoa. Hizi tozo tunazoziona Tanzania hii zinatokana sana na ujinga wa watu ambao wanaongoza nchi. Mara nyingi kama mtu hauelewi elewi, njia pekee ya kupata hela ni kuongeza tozo. Serikali nyingi duniani badala ya kutengeneza pengine uwe na vyanzo vingine vya mapato, ukiishiwa hela unarudi kwa wananchi kuwatoza. Maana yake akili ndogo. Au mnasemaje ndugu zanguni? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa tunahitaji chama chenye uwezo wa kutengeneza mawazo mapya serikalini. Tunahitaji chama chenye uwezo wa kufanya wananchi kuwa namba moja kwenye maisha. Utajiri namba moja wa Tanzania ni watu wake. Watu wetu tunawasomesha watoto kwa gharama kubwa, lakini hakuna ajira. Kazi serikali kukimbizana na machinga, wanakimbizana na machinga, kukimbizana na bodaboda, maanake uwezo ni mdogo wa kuiongoza nchi. Tunahitaji serikali mbadala yenye uwezo wa kuiongoza serikali. Wangapi mnaniunga mkono kwamba sasa wakati wa kuiondoa CCM umewadia? Watu wangapi mnanyosha mkono hapa kwamba sasa nafikiri muda wa kuwachezea watu? Wanasema ukimchekea nyani utakula nini? Ukimchekea nyani unakula mabua. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi hakuna muda wa mchezo, hatutaki mchezo kabisa. Hatutaki mchezo kabisa. Ukituibia kura tunamalizana na wewe. Makamanda, tuzungushe ngumi sasa, mimi namaliza hapo. Tuzungushe ngumi. Hiyo ni ishara ya kwamba mwaka 2024 tunaenda kuzoa serikali za mitaa, 2025 tunamalizia na bunge pamoja na kukamata nchi kwa kuweka rais madarakani. Makamanda peoples! Makamanda peoples! Asanteni sana, Mungu awabariki.